Simba Sports Club imeingia hatua ya mwisho mchujo kuwania kushiriki hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya wenyeji Mbabane Swallows jioni ya leo katika uwanja wa Mavuso mjini Manzini, Eswatini, zamani Swaziland. Simba Sports Club inasonga mbele kwa ushindi wa jumla mabao 8-1 baada ya kushinda bao 4-1 kwenye mchezo wa kwanza wa raundi ya awali mchujo Jumatano wiki iliyopita katika uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam. Katika mchezo wa leo uliochezeshwa na refa Nelson Emile Fred aliyesaidiwa na washika vibendera Hensley Danny Petrousse na Gerard Pool wote Shelisheli, hadi mapumziko Simba Sports Club walikuwa mbele kwa mabao 2-0, na yote alifungwa na kiungo Mzambia Clatous Chama dakika 28 na 33, na kipindi cha pili wachezaji wengine wawili wa kigeni Mganda Emmanuel Okwi na Mnyarwanda Meddie Kagere wakaonenepesha ushindi wa Simba. Na tumsikilize mwalimu Alex Kashasha, mchambuzi maarufu kabisa kutoka hapa nchini Tanzania, akimchambua Clatous Chama.
Mchezaji kama Chama ndiye anastahili kuja kwenye nchi yetu kama mchezaji wa kulipwa, kwa sababu moja, ana uwezo binafsi, lakini la pili, ana akili ya ziada ya mpira. Katika football tunasema lazima uwe na direct intellect, yani una akili ya moja kwa moja ya nini cha kufanya kwenye mpira. Kwa hiyo niseme Chama ni mchezaji ambaye amekuwa ni msaada sana kwenye timu ya Simba kwa sababu ana freeze sana mpira, ana composure. Unaweza ukaona move zake nyingi zinaonekana sio za hatari, lakini za hatari kwa sababu yeye touch yake ya kwanza anakuwa ameshafanya maamuzi yenye options zaidi ya tatu. Apige pass, apige pasi nyuma, mbele, aondoke na mpira ama drive mpira kwa maana ya kudribble. Kwa hiyo anacheza taratibu lakini akiwa na uhakika sana kwenye touch ya kwanza. Kwa hiyo Chama akipata mpira na anajua kujiposition, azunguki ovyo ovyo, hawezi kuwa mara bila kuwa na sababu yoyote ile. Kwa hiyo Chama kuanzia kwenye Premier League ya Tanzania bado ameonekana kuwa mchezaji mwenye kiwango bora, mwenye kiwango cha juu, lakini kwenye maarifa mengi. Lakini la pili kubwa ni kwamba ana uwezo binafsi, lakini ni mwepesi kucheza na wenzie pale ambapo anagundua kwamba hana uwezo wa yeye kama yeye kushambulia ama kupanda. Kwa hiyo ni mwepesi kucheza yeye kama yeye, lakini mwepesi pia kucheza na wenzake pale ambapo anagundua kwamba maadui wamemzonga. Na bahati nzuri au mbaya, naweza kusema ni bahati nzuri, yeye ni multiplayer, anachezea miguu yote miwili kwa kiwango kile kile kwa 50%. Mpira ukitokea kushoto ana uwezo wa kublock na akacheza anavyotaka, ukitokea kulia ana uwezo wa kufanya vile. Lakini kingine ni kwamba ana jicho la kuona kwenye eneo la mwisho, kwenye final third, tunaita final third of attack, kwa maana anacheza full range, anatoka eneo la katikati wanapokwenda mbele akiwa na uwezo wa kupiga anapiga. Hana uwezo, ni mwepesi sana kuona ni mchezaji gani mwenzake anakuja kumsaidia kama second striker ama third striker. Kwa hiyo pasi za Chama kwa kweli zilikuwa ni msaada sana. Unaweza kuona hata leo bao la tatu alilofunga ni la mchezaji mwenye maarifa mengi sana, kwa sababu ule mpira ameupata katika mazingira magumu akiwa amezingirwa na wachezaji wawili, lakini watu walifikiria kwamba angeweza kushoot moja kwa moja golini kwa sababu alikuwa ameface goal, lakini hakupiga. Baada yake akagundua kwamba ule mpira angeupiga goalkeeper ile angeushika ama mabeki wangeweza kuuparaza ukawa ni kona ama ukatoka kwenye sideline. Lakini alichokifanya ameutepa ule mpira, tunaita locomotive feint, akiwa anatembea taratibu akachekecha, Waswahili wanapenda kuita, lakini kitaalamu tunaita locomotive feint, akayumba wachezaji kutoka kwenye njia, akafunga bao moja zuri mno ambalo linaonyesha mchezaji ambaye ana kiwango cha kutosha cha IQ ama akili yake inafanya kazi haraka sana iwezekanavyo. Kama nilivyosema pale awali kwamba mchezaji mzuri ni yule ambaye anakuwa na options zaidi ya mbili kabla mpira hujamfikia. Kwa hiyo anafanya maamuzi mapema kadiri jinsi mpira unavyokuja, kama ni wa chini, kama ni wa juu, ama ni semi volley ama low pass, anajua nini cha kufanya haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo anakuwa ni mgumu sana kukabika, hatumii nguvu, lakini badala yake anatumia akili zaidi.
Simba sasa itakutana na mshindi wa jumla mchezo kati ya UD Songo ya Msumbiji na Nkana FC ya Zambia zinazorudiana kesho uwanja wa Nkana mjini Kitwe. Mchezo wa kwanza Nkana FC, timu anayochezea beki wa zamani wa Simba Sports Club na Yanga Sports Club za Dar es Salaam Hassan Kesi, ilishinda kwa 2-1 ugenini uwanja wa Kiveve mjini Beira. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.